Ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada na rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah kwanza kwa kutujalia uzima, kutujalia afya na nguvu, lakini pia na uhai ambao anatupatia. Lakini pia tunamshukuru Allah kwa neema hii ya Uislamu ambayo pia ametupatia. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mjadala baina ya wahubiri au wahadhiri wa Kiislamu pamoja na wainjilisti aidha wachungaji wa Kikristo. Na lengo la mjadala huu ni makusudio aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuamrisha kufanya mjadala baina yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, ili lengo la makusudio Waislamu na wasio Waislamu waweze kusikiliza mjadala huo, alafu kisha waibaini wenyewe haki kwamba haki iko wapi. Ukishaitambua haki, maana yake wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya kuifuata hiyo haki pasi na kulazimishana. Ndio malengo makubwa ya mjadala wetu, mjadala ambao utakuwa ni wa nidhamu, kuheshimiana pasi na kudharauliana, na tutatumia vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha juu ya yale ambayo tunayazungumza. Na ndio maana ukiangalia katika meza zetu tuna vitabu, kwa maana tuna Qur'ani ambayo ni hii hapa, lakini vile vile tuna kitabu cha Biblia kinachotumiwa na makanisa mengi duniani, kwa maana Biblia yenye vitabu 66 ikiwa inatumiwa na makanisa mengi duniani ambayo tunayo. Lakini tuna vitabu vingine mbalimbali ambavyo pia tunavyo, vitatumika kama sehemu ya ushahidi wa kile ambacho tunachokidai sisi kama Waislamu, lakini pia na Wakristo na wao watatumia vitabu kama sehemu ya ushahidi wa kile wanachokidai. Alafu wajibu wetu sisi ni kuwasilisha, na wajibu wako wewe ambaye ni mtazamaji, msikilizaji, wajibu wako wewe ni kuhakikisha unautambua ukweli, na baada ya kuutambua ukweli wajibu wako wewe ni kuufuata. Kwa hiyo kwa muda huu ni muda ambao tutaianza motion yetu. Wahadhiri wa Kiislamu ambao leo watakuwepo katika ulingo huu wa uwasilishaji wa mada, tuna zaidi ya takribani wahadhiri 15 wa Kiislamu, akiwemo Ustadhi Shafi Shomari Pango, Ustadhi Ibrahim Muhammad Bakonzi ambaye ni mimi naeleza haya maelezo, lakini Dr. Sule Sef Sule, Ustadhi Mbogo, Sheikh Jash Kimweri, wana wengine wengi takribani 15. Muda wetu ni mdogo. Wote hao wanajumuika pamoja katika mdahalo huu. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno ya utangulizi kukuweka tayari wewe kukaa hapo ulipokaa kwa kutulia na kwa hamu kubwa kuhakikisha hauinuki pahala hapo, bali umeufuatilia mdahalo huu kwa kina kabisa. Nina imani baada ya kuangalia mdahalo huu utatoka na faida kubwa kabisa ambayo pengine ulikuwa hauna faida hiyo. Kwa hiyo baada ya haya machache nimkaribishe kiongozi wa upande wa pili. Na nirudie tena, nimesema awali na sasa ninarudia tena Kwamba mdahalo hii kwa sasa tunaiendesha kwa kuzingatia nidhamu kubwa. Kwanza, haturuhusu matusi ya aina yoyote, kejeli ya aina yoyote, dharau ya aina yoyote kwa manabii, kwa viongozi wa kijamii aidha wa serikali, kwa viongozi wa dini, kwa wahubiri wenyewe. Haturuhusu mambo yoyote ambayo yanaweza kuashiria uvunjifu wa amani, yanaweza kuashiria dharau, yanaweza kuwa viashiria vya uharibifu wa maisha ya watu. Kwa hiyo tunachotaka ni kufanya mjadala uliojaa nidhamu ambayo kiongozi wa serikali anaweza kusikiliza na kufurahi, viongozi wa dini wanaweza kusikiliza na kufurahi, wananchi wa kawaida wanaweza kusikiliza na kufurahi. Kwa hiyo tunahitaji mijadala ambayo imejaa nidhamu. Kwa hiyo tunasema kuanzia sasa huu ni ukurasa mpya kabisa wa kufanya mijadala kwa kutumia elimu, maarifa, pasi na kuwepo na dharau wala matusi ya aina yoyote. Kwa hiyo nikuombe tu ndugu msikilizaji na wale ambao mnafuatilia mdahalo huu, ni vyema muwe tu tayari kusikiliza mdahalo huu mkijua ni mdahalo ambao umejaa heshima, unaweza kukaa wewe na familia na ndugu na jamaa bila kukerwa na kitu cha aina yoyote, kwa sababu kimsingi zitakazotumika hapa ni hoja za kimaandiko pasi na kuingiza maneno yoyote ambayo hayastahili katika jamii. Kwa inshallah, baada ya hayo nirejeshe maiki upande wa pili kwa ndugu zangu ambao Wakristo, kiongozi wao Bwana Damian, ili na yeye aweze kuleta nasaha zake na utambulisho kwa dakika 2, kisha tuanze mdahalo wetu katika siku ya leo. Karibu Bwana Damian.
Naam. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya upendo, sifa na utukufu ni kwako. Lihimidiwe jina lako, lisifiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asubuhi ya leo tunaanza mjadala na ndugu zetu Waislamu kwa lengo moja tu la kupeana maarifa, kutafakari vitabu vyetu na imani zetu ili tuweze kufanya machaguo sahihi, kushika imani sahihi kwa ajili ya utukufu na uzima wa milele. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atuangazie, atukumbushe, atufundishe, tuweze kufundisha yale ambayo yataleta faida kwa kanisa na kwa jamii kwa ujumla. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Naitwa mwinjilisti na mwalimu Damian Moses Ndimbo, naongoza mjadala huu kwa upande wa Kristo na nitakuwa mwenyekiti wa kikao hiki kwa leo. Na kama alivyosema Sheikh Ibrahim, mdahalo wetu tunatumia vitabu vitakatifu vya Mungu ambavyo vinaaminika kwa dini zote na vinatumiwa na waamini wote. Sisi tuna Biblia takatifu na wenzetu wana Qur'ani na hadithi za Mtume. Kwa hapa hatutegemei gazeti kama ushahidi wala makala yoyote, bali vitabu ambavyo vinaaminika kutumika kwa dini zote mbili ndio ambavyo tutavitumia siku ya leo. Basi nitoe tu utambulisho mfupi, utataja jina lako na kuketi. Naomba tu niwatambulishe walimu ambao wapo hapa kusudi wale wanaofuatilia kwenye YouTube, Instagram, Twitter, Facebook wajue hapa leo tumekutana na timu kubwa ya walimu. Naomba nianze kule mwisho kabisa. Wewe simama tu, sema jina lako alafu keti.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Gaspar Francis, mwinjilisti na mwalimu. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Mwalimu Alex Godfrey. Asante sana.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Ezekiel Ebeneza.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Medadi Angelo Aloisi Kiabashasa. Tuko hapa kwa ajili ya mdahalo na Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Richard Chenge, nipo hapa kwa ajili ya mjadala wa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elias Justin, ni mwinjilisti, niko hapa kwa ajili ya mdahalo wa leo.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Mika Mageni, mwalimu wa huduma hizi za neno la Mungu. Amen.
Tutaanza mada zetu leo.
Tuna mada mbili. Mada ya kwanza, je, Bwana Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu mzima au kwa ajili ya wana wa Israeli tu? Mada hiyo wataanza Waislamu kwa kuwa ndio walioichagua, na mada ya pili itakuwa inaitwa je, Nabii Isa ndiye Masihi Yesu Kristo? Hii mada tutaanza sisi Wakristo baadaye, mara baada ya kumaliza mada hii. Kwa naomba nipeleke microphone moja kwa moja upande wa pili kwa Sheikh Ibrahim Bakozi ili tuweze kuanza mada yetu ya kwanza ambayo inasema je, Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya watu wote au kwa wana wa Israeli tu? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, awali yote tunafungua hadhara yetu sasa kwa dua, na mwasilishaji wa mada baada ya dua atakuwa ni Mwalimu JJ Kimweri au Jahshi Jafari Kimweri. Yeye ndiye atakayekuwa mwasilishaji wa mada kwa siku hii ya leo, kwa maana ya mada ya kwanza ataiwasilisha yeye, na nikuombe wewe ambaye unafuatilia uwe tayari kwa ajili ya kuifuatilia mada hii kwa kina kabisa ili upate faida ya kutosha. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya Rabbi zidna ilman warzuqna fahman wa fahamna fahman. Ya Rabbi zidna ilman warzuqna fahman wa fahamna fahma. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabri wa adhab al-faqr. Ya Rabbana ja'alna min al-mutahhirin. Ya Rabbana ja'alna min al-ibadika salihin. Ya Rabbana fansurna min al-qaumi fasiqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tunamkabidhi kipaza sauti hichi Sheikh Jashi Kimweri ili tuanze mada ya kwanza. Niwaombe tu watunza muda wa seti saa hizo ziwe tayari ili moja kwa moja tuanze. Muda atakaotumia ni dakika 25 kama ataweza kuzimaliza au chini yake, si zaidi ya dakika hizo. Karibu Sheikh Jashi Kimweri, karibu.
Uhadikum salam. Walau rufa ila samai lakana kamara munira walau saqata ala al-ardi lakasaha sundusa wa harira walau muzja bimai al-bihar lajala milhan ujaja udhbatan furatan salsabila. Ala huwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Allah kwa kutujalia kuingia katika mada ya leo, mada ya awali inayoeleza je, Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima, kwa dunia nzima, kwa watu wote, au alitumwa kwa wana wa Israeli? Hii ndio mada ambayo kwetu sisi Waislamu tulipendekeza. Lakini kabla sijaingia kwenye mada hii, kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa wasimamiaji wa mkutano, ningependa mimi mwenyewe nijikumbushe kwamba mada hii na nyinginezo zinahitaji kuzungumzwa kwa nidhamu, sio kwa matusi wala kejeli, kwa njia ya aina yoyote. Lakini pia zitolewe dalili zinazoweza kuthibitika kutoka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu au vitabu vyenye kutegemeka vya wasomi. Kama tunavyoona katika meza kuna vitabu vya wasomi, basi vyote vitumike vitabu hivi vya wasomi vinavyoweza kuelezea vitabu vya Mwenyezi Mungu, na tusitoe katika magazeti au vyombo vingine ambavyo havina alaka au mahusiano na vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa tunapokuja katika mjadala wa je, Yesu alitumwa kwa watu wote dunia nzima au alitumwa kwa wana wa Israeli? Kwa nini kunakuwa na swali hili? Kunakuwa na swali hili kwa sababu katika dunia hii kabla Yesu hajazaliwa, wana wa Israeli duniani walikuwa wakimtazamia Masihi ajaye kama kiongozi na mwokozi kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wakati wakiwa duniani Yesu hajazaliwa, waliishi katika matumaini ya kuamini yuko Masihi aliyeahidiwa kuja kuwaokoa wana wa Israeli. Na hili limekuja kutokana na uwepo wa ahadi za manabii wa Mwenyezi Mungu kabla Yesu hajazaliwa duniani, kwamba Waisraeli Mungu alipanga atawaletea mwokozi ambaye ndiye Masihi ajulikanaye kama Yesu au Kristo kwa lugha ya Kigiriki, kwa maana neno hilo Kristo. Kwa hivyo tunasoma katika historia ya maandiko ya kitabu cha Biblia na hata vitabu vingine ambavyo hapa hatunavyo mezani, huthibitisha kwamba Waisraeli waliishi kwa muda mrefu wakiamini kwamba yuko Masihi atakayekuja kuwaokoa. Kitabu cha Mathayo kinaanza kutuonyesha dalili ya kwamba hii ni ahadi tangu mwanzo. Ahadi hii imetolewa na Mwenyezi Mungu kupitia manabii wake kwamba Yesu Kristo ni mtu aliyeandaliwa kuja kwa wana wa Israeli. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 inasema katika andiko hili, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Andiko hili linaonyesha kwamba Yerusalemu iliahidiwa kwamba kutokea katika majumba ya Yuda atatokea mtawala, na mtawala huyu atakuja kuwachunga watu wa Mungu Israeli. Andiko hili linaonyesha wazi kwamba Waisraeli walishapewa taarifa mapema, na ndio maana katika andiko hili ziko reference mbalimbali zinazoonyesha kuanzia chanzo chake kuanzia 5:2 kwenye kitabu cha Mika kwamba Israeli ilitolewa habari kutokea katika taifa la Israeli, ndani ya mji wa Jerusalem atatokea mtu atakayewachunga watu wa Mungu Israeli. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ahadi ambayo Waisraeli kwa muda mrefu waliishi wakitarajia siku moja Masihi atakuja na atakuja kuwaokoa. Masihi alipokuja katika kitabu cha Mathayo, na hicho nitakitolea ufafanuzi kidogo baada ya kusoma andiko hilo. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa sura ya 15 mstari wa 24. Yesu Kristo alipokuja naye akaongeza maneno yafuatayo au akayasema maneno yafuatayo. Nami nitayanukuu maneno haya kwa ajili ya kuweza kubainisha ile ahadi ambayo Mungu aliwawekea Waisraeli na utimilifu wake. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 24, wakati Yesu alipokuwa akiombwa na mwanamke mmoja, wanafunzi wake wakamwambia bora aende kwa sababu si katika jamii ya wana wa Israeli. Yesu naye akatilia mkazo maneno ya wanafunzi wake. Maneno haya yakasema hivi, akajibu akasema, kwa maana Yesu akajibu akasema kumwambia yule mwanamke, lakini kuambia pia na dunia nzima. Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa mujibu wa andiko hili linathibitisha andiko la kwanza lililotoa kwamba wakati Yesu hajazaliwa Waisraeli waliwekewa ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba kutokea katika mji wa Jerusalem ndani ya nyumba ya Yuda atatoka mtu atakayewatawala na kuwaongoza watu wa Mungu Israeli. Na Yesu akaja akasema sikutumwa. Hapa alikuwa anakataa kwa maana ya kwamba hakuna kitu chochote kilichomfanya aje duniani, lakini akaleta illa katika lugha ya Kiarabu ambayo inawafikiana sana Kiswahili inaitwa ni harfu al-istithna, kwa maana isipokuwa tu nimetumwa kwa jamii ya wana wa Israeli. Kwa maana ya kwamba andiko linathibitishwa na maneno ya Yesu mwenyewe, au ile iliyotolewa kama taarifa mwanzo inathibitishwa na maneno ya Yesu mwenyewe kuonyesha kwamba yeye alikuja kwa ajili ya kutumikia wana wa Israeli. Lakini ndugu zetu wahubiri wa Kikristo wanaposimama katika andiko hili hujaribu kusema kwamba hapana, hapa ilikuwa inakusudia mwanzo wa habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanzo tu ndio uliohusika na Yesu Kristo Israeli. Kinyume na hivyo, baadaye alikuja akajipanua, mipaka yake ikapanuka ikatoka nje ya Israeli. Na kwa maandiko mbalimbali wakayatumia kuonyesha kwamba, ili kuthibitisha kwamba andiko hili la 15:24 lilikuwa linakusudia wakati wa mwanzo.
Wanajaribu kunukuu maandiko mbalimbali kuthibitisha kwamba Yesu baada ya kwamba yeye alitumwa kwa wana wa Israeli mwanzo wa maneno yake, lakini baadaye alifungua mipaka na mipaka hiyo ikaonyesha kwamba Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima. Miongoni mwa maandiko yanayotumiwa katika hali ya kujaribu kufafanua andiko hili, ambalo kiukweli kama tungelitazama vizuri, andiko hili hakuna mahala popote laweza kupingwa, ila tu labda kwa njia nyingine ya kuweza kutumia nguvu za kulazimisha tafsiri iwe hivyo. Baadhi ya maandiko ambayo hutumiwa na kuonyesha kwamba Yesu Kristu hakutumwa pekee kwa nyumba ya Israeli bali kwa watu wote, kuna maandiko mawili makubwa ingawaje yako mbalimbali, lakini haya lazima niyapitie kuonyesha kwamba kile kinachofasiriwa na kudaiwa kwamba ni njia mbadala wa andiko la 15:24 kwamba ni ruhusa ya kuonyesha kwamba Yesu alikuja na akahubiri kwa wasiokuwa wa Israeli, kinyume na ile 15:24. Andiko nambari 1 linalotumiwa katika haya mawili nitakayoyatumia, la kwanza ni katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 2. Andiko hili la Yohana sura ya 17 mstari wa 2 nitalisoma kama lilivyoandikwa ili kusudi tuweze kuona, je, ni kweli andiko hili laweza kutoa maana ya andiko lililoko katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 24, au sisi ndio tunaolazimisha maana iwe hivyo? Kwa sababu andiko la Mathayo limedhihirisha wazi kwa kauli ya Yesu. Tena ni wakati mtu mmoja amekuja akitaka msaada, Yesu akasema la, sikutumwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa andiko hili linasema hivi, 17 mstari wa 2. Kama vile Yesu anasema, maneno haya aliyasema Yesu, nikianzia moja. Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa maana ya kwamba maneno haya yanaonyesha zile nafasi za mwisho wakati Yesu anataka kuondoka. Nasema saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze. Mbili, ambapo ndipo penye kutumiwa kama kigezo cha kusema Yesu alitumwa kwa watu wote. Andiko linasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Andiko hili linaposimama na kusomwa andiko hili, watu husimama na kudai kwamba hivi ni binadamu gani yuko duniani ambaye hana mwili? Na kama kuna binadamu yoyote anayedhani kwamba ana mwili, basi Yesu ametumwa kwa mtu wa aina hiyo. Lugha inavyoonekana ni kweli, kila mwenye mwili lazima aonekane Yesu ametumwa kwao. Lakini je, ni kweli ndio tafsiri halisi? Na je, ni kweli neno hili mwili limekusudia watu wote wa dunia nzima? Kwa sababu yaweza ikatolewa lugha, lakini lugha hiyo ikiwa kama kwenye mkutano au kwenye taifa ikawahusu watu wa eneo husika peke yao na isiwahusu watu wa maeneo mengine. Kwa mfano, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania aweza kusema watu wote, pasipo na kuingiza sifa ya Tanzania, watu wote wanatakiwa wafanye kazi. Ingawa Wakenya ni watu na ingawa Waganda ni watu, lakini hotuba hii haiwahusu Wakenya wala haiwahusu Waganda. Kwanza inawahusu Watanzania ambao pia ni watu. Kwa hivyo lugha hii iliyotumika juu ya wote wenye mwili, ni kweli kila mtu duniani anaishi akiwa na mwili, lakini lugha hii haikusudii kwamba ni kila mwenye mwili na kila mtu anayetokea kwenye kabila tofauti na wana wa Israeli inamhusu lugha hii. Lakini maneno yangu yanawezaje kuwa na ithibati kwamba ninachokisema ni kweli? Kwa maana tunachokihitaji si kwa maana tukatae pasipo na dalili, ila tukatae kwa uwepo wa dalili. Maneno yanasema juu ya wote wenye mwili, na mimi nasema wote wenye mwili wanaohusishwa hapa ni wale Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini andiko hili Lawezaje kufafanuliwa kwamba ni wana wa Israeli pekee kama halitahitaji kupata msaada wa andiko lingine au ufafanuzi wa andiko hili usipopatikana? Na je, ufafanuzi huo unaohitajika hapa ni wa maneno yangu kinywani au ni maneno ya Yesu mwenyewe? Katika mstari wa 9 Yesu anafafanua kile alichokisema, lakini kabla ya kwenda mstari wa 9, kama utaendelea na andiko hili vizuri tu pasipo na kusogea mbele, bado utaona tafsiri ya Yesu ilikuwa inakusudia wale wale watu waliokuwa ametumwa kwao. Andiko linasema hivi: kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa maana wale uliompa, wote uliompa awape uzima wa milele. Sasa unapotumia neno wote uliompa, kwa maana hii katika lugha ya Kiswahili yaweza kufasirika kuna watu waliopewa Yesu na kuna watu ambao hakupewa Yesu. Wote uliompa, kwa maana kwamba kuna wengine hakupewa. Lakini tafsiri hii haiwezi bado kutosheleza. Tuende katika mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema, mimi nawaombea hao, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa. Tafsiri ya andiko la 17:2, Yesu anaposema kama ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili, Yesu anafafanua maneno yake mwenyewe katika mstari wa 9, mimi nawaombea hao ulionipa, si uombei ulimwengu. Kwa maana ya kwamba tafsiri hii haikatani na kitabu cha Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo tafsiri hii yaonyesha wazi kwamba Yesu alitumwa kwa watu maalum, na watu hao aliopewa Yesu anasema ndio nawaombea, bali siuombei ulimwengu. Kwa maana ya kwamba tafsiri ya andiko la 17:2 linaonyesha kufafanuliwa na Yesu mwenyewe kwamba Yesu alipokuwa akitaja wote wenye mwili alikuwa akikusudia wana wa Israeli. Kwa namna hii sasa, sisi Waislamu bado tunaendelea kusema andiko la 17:2 haliwezi kwenda kinyume na andiko la 15:24 Mathayo. Andiko la 17:2 haliwezi kwenda kinyume na andiko la 6:2-6 Mathayo. Maandiko haya yanakubaliana kabisa, ila sisi ndio tunaolazimisha kwa kuyavalisha tafsiri nyingine. Kutumika neno wote wenye mwili, Yesu amefafanua ni wale tu aliopewa na Mwenyezi Mungu ndio aliyokusudia wote wenye mwili na si vinginevyo. Hicho ni kitabu cha Mathayo, Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Lakini pia achilia mbali andiko hili la Yohana sura ya 17 mstari wa 2 na wa 3, liko andiko lingine lenye kutumiwa na ndugu zetu wa Kristo. Andiko hili likitangazwa wazi na likuhubiriwa kila mahala kwamba Yesu Kristo alitumwa kwa ulimwengu mzima, na andiko hilo linalotumiwa badala ya lile lilolitoa la 17:2 Yohana ni andiko la Marko sura ya 16 mstari wa 15. Na naweza kusema hili yawezekana ndiyo ngome ya mafundisho yote ya wenye kudai kwamba Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima. Andiko hili la 16:15 linasomeka kama ifuatavyo. Maneno yanasema hivi, 16:5, akawaambia, kwa maana Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa mujibu wa andiko hili, wanaodai Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima husimama na kudai, je, hii haionyeshi kwamba ni dalili ya kuonyesha Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima? Na hudaiwa maneno, unahitaji andiko lingine lipi ikiwa andiko liko tayari na liko wazi kusema Yesu anawatuma wanafunzi wake kwa ulimwengu mzima? Sisi tunasema kwamba maandiko yanapopingana kitabu kinakuwa na makosa. Na ili maandiko yasipingane, lazima sisi wenyewe tujitahidi kutafsiri maandiko ipasavyo.
na sio kinyume ya hapo. Sisi kama Waislamu tunasema andiko hili haliwezi kwenda kinyume na andiko la kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6. Andiko hili haliwezi kwenda kinyume na kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 24. Na andiko hili pia haliwezi kwenda kinyume na kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 9. Maandiko haya yote yanakubaliana Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. Lakini inaweza ikawa ni mshangao, kama ni wana wa Israeli pekee, neno ulimwengu haulioni? Kwa sababu neno ulimwengu katika lugha ya kawaida hufasirika kitu kikubwa sana. Ulimwengu katika lugha ya Kiarabu ikijulikana kama al-alam. Al-alam ni kule ma siwa Allah. Ulimwengu ni kila kile ambacho sio Mwenyezi Mungu. Sasa mamlaka aliyopewa yote hii Yesu ya ulimwengu, unataka kusema ni wana wa Israeli pekee? Mimi siwezi kusema hapana, ila vitabu ndivyo vinavyoweza kusema hapana. Mimi nikisema hapana, nataka nilazimishe tafsiri yangu ya kichwani mwangu. Lakini kama vitabu vitasema hapana, basi lazima tukubali vitabu ndivyo vilivyosema. Kuna ulimwengu wa kijiografia tunaofahamu sisi, ambao ulimwengu wa kijiografia au wa kiastronomia ni ulimwengu unaojulikana kubeba sayari, magalaksi na jumla ya vitu vyote ambavyo hujulikana kama heaven bodies, kila kinachoonekana katika anga na katika ulimwengu tunaoishi huu, dunia tunaoishi ndio hujulikana kama ulimwengu. Na kuna ulimwengu wa kijiografia au dunia ya kijiografia ambayo ni mataifa mbalimbali yaliyoko duniani. Sasa andiko hili linaposema Yesu kapewa mamlaka ulimwenguni kote, je, tutawezaje kulifafanua andiko hili na kusema hapana, sio ulimwenguni kote kwa maana ya ulimwengu wa kisiasa au wa kijiografia, bali ni ulimwengu wa kimaandiko? Tunawezaje kulifafanua hivyo? Tutalifafanua andiko hili ili libaki ni wana wa Israeli kwa kutumia maandiko na wala sio kwa kutumia akili zetu. Kinyume na kutumia maandiko tukatumia lugha ya kisiasa au ya kijiografia, ulimwengu utakuwa ni nje ya Israeli. Lakini kama tunasoma maandiko, basi ulimwengu ni Israeli pekee. Lakini itawezekanaje kutafsirika hilo neno ulimwengu ni Israeli pekee? Ni lazima tupate msaada wa andiko lingine. Kwanza tulitafsiri neno hili ulimwengu katika Biblia linatafsirikaje? Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1. Hapa kuna maneno yaliyotumika nayo yanapaswa kuangaliwa vizuri, na huenda yakawa ni chachu ya kuweza kuonyesha kile ninachokisema na ninachokisimamia, kwamba neno ulimwengu halimaanishi wa kijiografia, kwa sababu ulimwengu wa kijiografia ni universe, na universe ni vitu vingi ambavyo si dunia pekee, ni pamoja na galaxy, jua, solar system na kadhalika. Lakini ulimwengu wa kimaandiko unaweza ukatoka nje ya vitu hivyo ukarudi katika kile ambacho tunaweza kukisoma hapa. Msaada wa andiko la neno ulimwengu, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 6, mstari wa 1. Hii ni habari ya utawala wa Rome. Andiko linasema hivi: siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Hebu tafsiri andiko hili vizuri, kwamba Kaisar anatoa amri iandikwe orodha ya watu wote ulimwenguni. Unaporejea katika historia, hakuna mahala panapodhihirisha kwamba Kaisar aliwahi kutawala ulimwengu mzima. Hakuna mahala panapodhihirisha kwamba Kaisar aliwahi kutawala ulimwengu mzima. Na kama tulitoka nje ya maandiko, ndio kabisa utawala wa Kaisari hauwezi kutafsiriwa ni wa ulimwengu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ulimwengu kwa maana ya nje ya kijiografia ni kule masi Allah, ikiwemo planets, solar system, nyota zile stars na kadhalika, ni ulimwengu. Lakini kama tutarudi katika maana ya kimaandiko, ni kweli Kaisari alitawala ulimwengu, lakini lazima tupate tafsiri halisi. Linapotumika neno ulimwengu linakusudia nini? Na hapa ndipo tunaweza kuitafsiri 16:15 Marko, kwamba Yesu aliposema enendeni ulimwenguni kote, alikusudia watu wote dunia nzima? Alikusudia ulimwengu wa kijiografia? Alikusudia ulimwengu wa kisiasa? Au alikusudia ulimwengu wa kimaandiko? Katika kitabu hiki hiki cha Biblia katika lugha ya Kiingereza, iwe ni King James Version, iwe ni Union Version, maneno yaliyotumika kwa Kaisari juu ya ulimwengu yameelezwa kwa kufafanuliwa vizuri na kuonyesha kwamba kumbe maana ya ulimwengu si kama vile tunavyofahamu ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa kijiografia, bali ulimwengu kwa maana nyingine. Andiko la kitabu hiki cha Luka sura ya 2 mstari wa 6 katika Biblia ya Kiingereza tulisome, halafu tuone, je, neno hili ulimwengu ndivyo lilivyotumika katika lugha ya Kiingereza? Na kama sivyo, basi tutaondoa tafsiri ya ulimwengu kwamba ni kila tunachokitafsiri katika lugha ya kijiografia na lugha ya kisiasa. Tutatoa tafsiri hiyo. Lakini kama ndivyo ilivyoandikwa tutakubaliana. Tuisome Luka sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Nami naisoma katika soft copy, kwa maana maandiko yaliyoandikwa na kuhifadhiwa katika vitabu kwenye njia ya soft copy. Inasema hivi, amri hii ambayo imetaja ulimwengu, huku imetaja neno ulimwengu. Inasema hivi, and it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world. Sasa angalia neno litumika, all the world, sio universe. Huku kwenye Kiswahili kumeandikwa ulimwengu, lakini kwenye lugha ya Kiingereza kumetumika neno world, kwa maana is a planet, ni ile sayari pekee ya dunia. Kwa maana katika lugha ya Kiingereza neno ulimwengu hulipati, unakuta neno dunia, kwa maana mamlaka ya ulimwengu imeondoshwa, imebaki sayari peke yake. Katika lugha ya Kifaransa ambayo tafsiri hii iko mbili, na hilo neno dunia nalo likaondolewa, kukabaki nini? Katika lugha ya Kifaransa naisoma kama ilivyoandikwa, wanasema hivi: la naissance de Jésus et ce temple l'Empire Augusto Publia in dit et qui ordonnait de tous les habitants de empire. Kiongozi wa empire ya Rome Augusto alitoa amri iandikwe orodha ya watu ki, anasema de tous les habitants. Habitants ni watu wanaoishi chini ya de l'empire, chini ya ile empire pekee. Kwa hiyo hapa tumeondoka tena kwenye tafsiri ya ulimwengu na kwenye tafsiri ya dunia, kumebaki mamlaka tu ya Roman Empire imetajwa kama ulimwengu. Sasa kama mamlaka ya Roman Empire ndogo tu imetajwa kama ulimwengu, hii yaweza kutafsirika kwamba kitabu cha Marko sura ya 15, sura ya 16 mstari wa 15 haikueleza maana ya ulimwengu wa kijiografia, haikumaanisha maana ya ulimwengu wa kisiasa, ilimaanisha maana ya ulimwengu ya watu wa Israeli peke yao. Kwa hivyo kama kumetumika neno ulimwengu, sasa tunataka tuwaulize, je, ni kweli neno ulimwengu lilotumika katika 16:15 na katika sura ya 2 mstari wa 1 Luka, mamlaka ya Roma ulimwengu wao na mamlaka ya Yesu ulimwengu wao inalingana? Jawabu la, havilingani. Na kama havilingani, basi lazima tukubali si kila inapotumika neno ulimwengu maana yake ni hiyo ulimwengu tunaotafsiri kisiasa wala kijiografia. Niishie hapa kidogo, halafu nitakuja baadaye kuja kuprove mambo mengine inshallah.
Naam, asante sana Ustadhi Jash Kimweri, Mwalimu Jash Kimweri kwa kuweza kutiririka kwa dakika ambazo umepewa takriban dakika 25 kuweza kuwasilisha mada. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa mdahalo huu unaofanyika siku ya leo baina ya wahubiri wa Kiislamu na wachungaji wa Kikristo, mada ya kwanza imeanza kuwasilishwa ambayo anwani ya mada, je, madai ya kudai kwamba Yesu ametumwa dunia nzima watu wote ni madai sahihi au la? Sehemu ya kwanza tumesikiliza upande wa Waislamu, mada ikiwasilishwa na Ustadhi Jash Kimweri. Sasa tunaelekea sehemu ya pili ya mada kwa maana ya kusikiliza upande wa Wakristo kwa dakika hizo 25 tena. Tamkabidhi mwongozaji wa upande wa Kikristo Ustadhi mchungaji Damiani ili aweze kuwasilisha mada au kutuletea mwalimu anayeweza kuwasilisha mada kwa dakika hizi 25. Karibu.
Naam, asante sana Shehe Ibrahim. Mimi sio mchungaji, mimi ni mwalimu au misionari, waweza niita katekista Damian Moses Ndimbo, mwenyekiti wa huu mdahalo wa leo.
Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji sasa. Sasa huyu nayemleta ni mchungaji Medad Kyabashasa aweze kujibu hii hoja na kufundisha. Je, ni kweli Yesu Kristo amekuja kwa wana wa Israeli tu au amekuja kwa watu wote wa ulimwengu mzima? Mwalimu, una dakika 25, karibu na Roho wa Bwana akuongoze.
Asante, nashukuru. Kwanza nashukuru Mungu kunipa neema hii siku ya leo kwa ajili ya kufanya majadiliano ya kidini ili watu waweze kujua ukweli uko wapi, wachukue maamuzi ya haki baada ya kutambua ukweli uko wapi. Siku ya leo tuna mdahalo ambao mada inasema, je, Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima au katumwa kwa wana wa Israeli peke yao? Tumesikia Ustadhi Josh Kimweli mazingira aliyopita na aliyoeleza. Lakini kiukweli Yesu alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima. Tafsiri ya maandiko aliyojaribu kutoa ya ulimwengu, kuelezea ulimwengu, maandiko yataeleza vizuri. Tafsiri aliyokuwa anajaribu kuifanya ni ya kweli. Unaposema ulimwengu wa kisiasa, kuna ulimwengu mwingi ndio. Kuna ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa mpira, ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa kidini. Sasa unalo, lakini hivi vyote dunia hii moja hiyo hiyo, ila watu wamechagua. Kuna wengine mambo yao ni dini tu, wengine mpira tu. Sisi sababu kwenye ulimwengu wa kidini, mdahalo wa kidini. Wengine ulimwengu wa siasa, siasa tu dunia hii. Wengine ulimwengu wa biashara, biashara tu. Lakini watu wale wale dunia hii hii. Kwa Yesu aliposema, maandiko yanaposema nimekuja kwa ajili ya ulimwengu, ni ulimwengu huu huu, watu hawa hawa, dunia hii hii, wala si nyingine. Kwa sababu ulimwengu wa kisiasa ama ulimwengu wa Kaisari na ulimwengu wa kidini, si kwamba kuna ziko ulimwengu nne, imejitenga fungu lake, imekaa fungu lake. Tuna maana fani au eneo waliochagua watu kulifuata katika dunia hii hii. Kuna wengine ulimwengu wa kichawi, wamekuwa wachawi tu. Watu hawa hawa. Kwa hiyo tumegawanyika makundi katika vipengele, lakini watu hawa wa dunia hii hii. Kwa hiyo maandiko yako wazi kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima, na nitathibitisha hilo kibandiko kwanza, baadaye nitapitia maandiko aliyojaribu kuyatoa kwenye Mika sura Mathayo sura ya 2 nitaelezea, lakini nithibitishe kimaandiko kwanza, Yesu kaja kwa ulimwengu mzima. Nianze na andiko Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, nitaanzia 11 ilete maana. Hayo yote yanathibitisha wazi kabisa kwamba Yesu kaja kwa ulimwengu mzima. Maandiko yanasema Matendo 4 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12 unaodhihirisha kwamba Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu ambalo tumepewa na damu tupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu peke yake. Sasa andiko liko wazi kwamba hapana jina jingine chini ya mbingu. Sasa tunaposema kwamba wanaohusika ni Waisraeli peke yao, basi sisi mataifa mengine tutakuwa tuko juu ya mbingu. Lakini kila aliye chini ya mbingu, kila aliye chini ya jua, jina lipasalo kumuokoa ni Yesu peke yake. Na anasema sio kila aliye chini ya mbingu tu, kila mwanadamu. Sasa utakaposema Yesu amekuja kwa ajili ya Israeli peke yao, manake sisi sio wanadamu, lakini andiko limesema hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina moja tu la Yesu Kristo. Sasa ukisema ni kwa Israeli peke yao, ina maana mataifa mengine sisi wanadamu. Aidha hatuko chini ya mbingu, kwa maana tuko chini ya jua, tuko juu ya mbingu. Lakini kila aliye chini ya mbingu, kila aliye chini ya jua na anayejua yeye ni mwanadamu, yani ni uzao wa Adam. Yeye Yesu amekuja kumuokoa. Nitoe na andiko lingine la Yesu mwenyewe alipokuwa duniani hapa kwa jinsi ya mwili. Je, alifanya kazi Israeli peke yake ama alihubiri nje na Israeli? Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari ule wa kwanza, tutaona maandiko jinsi yanavyosema.
Anasema wakafika ng'ambo ya bahari. Huyu ni Yesu wakati anahubiri Injili kwa kazi iliyomleta duniani. Tunaambiwa wakavuka ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Wagerasi hawakuwa Waisraeli, ilikuwa ni nchi ya kigeni kabisa. Tunaona Yesu amevuka, ametoka nchi yao ambayo ni nchi ya Israeli, ameenda nchi ya kigeni, nchi ya Wagerasi, ameenda kupeleka Injili na watu walimwamini, na huyu aliyekuwa na mapepo aliponywa, na watu wengi walimwamini Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona Yesu mwenyewe akiwa duniani alienda kuhubiri Injili nje na nchi ya Israeli. Kwa nini? Alijua amekuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote ambao ni uzao wa Adam. Labda yule ambaye tokana na Adam anaweza Yesu akawa muhusu, lakini kama ni uzao wa Adam, Yesu anamuhusu. Tuone, je, ni kweli Yesu alikwenda nchi ya ng'ambo? Na alipokwenda ilikuwaje? Marko sura 6 mstari wa kwanza. Akatoka huko kwa Wagerasi akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Kwa alikuwa kwenye ziara ya kupeleka injili nchi ya kigeni kwa Wagerasi. Na alipoimaliza akavuka bahari tena, na ukishavuka bahari na kwenda nchi nyingine. Akarejea tena katika nchi ya kwao, kwa maana Israeli, wanafunzi wakampokea baada ya kutoka kwenye kazi ya kuhubiri injili nchi ya kigeni. Sasa ina maana Yesu alipokwenda kuhubiri nchi ya kigeni alifanya makosa? Jibu ni hapana. Ni kwa kuwa alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Huu ni ushahidi wa kimaandiko unaonyesha wazi kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa maana ya watu wote katika dunia hii ambao ni wana wa Adam. Sasa maandiko mengine aliyojaribu kuyatoa, na nitaonyesha maandiko mengine yanayodhihirisha Yesu kaja kwa ulimwengu mzima yeye mwenyewe katika kitabu ama Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake 24, sura yake ya 4 mstari wake wa 39 hadi wa 43. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini. Wasamaria, kumbuka, hawakuwa wa Israel. Wasiofahamu historia, taifa la Israeli baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu aliwahamisha makundi mawili. Kundi moja alipeleka Babel, kundi la pili alipeleka Ashuru ambako ni Syria, yale makabila mawili, na makabila 10 akaenda Babeli ambao ni Iraki. Yule mfalme aliyekuwa anatawala pale wa Babel alikuwa anapochukua watu katika utumwa alikuwa anawabeba, anawahamisha. Kama angevamia Tanzania kwa mfano, alikuwa anahamisha Tanzania wote, anawagawanya Burundi, Rwanda, Sudani. Alafu baadaye anachukua Sudani na wa Burundi anawaleta Tanzania. Ndivyo ilivyokuwa taratibu wake yule mfalme wa Babeli. Kwa hiyo akawahamisha Waisraeli wote akawapeleka Babeli, kisha akachukua watu wa mataifa aliyokuwa ameyatawala ikiwemo Iraki yenyewe akawaleta pale Israel. Hawa ndio wanaitwa Wasamaria. Sasa hawakuwa Waisraeli, na wale ukisoma historia walikuwa Waivi, walikuwa na uadui mkubwa na Israel. Sasa tuone, je, Yesu alikwenda kule na alifanya nini? Sura 4:39. Kwa faida ukianzia sura 4 nzima utapata kisa chote, lakini kwa sababu ya wakati nitaanzia 39 kwenda mpaka mstari wa 43. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Hawa Samaria wanamwomba Yesu akae kwao. Tena ukianzia sura ya kwanza kule anashangaa, wewe Myahudi unaombaje maji Msamaria? Mimi na hatu hivi. Mimi taifa jingine, nyinyi Wayahudi hatu hivi kabisa. Yesu akaanza pale kumshuhudia habari za wokovu. Sasa ndio kisa kinaendelea mpaka chini huku. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao siku mbili. Wanamwomba Yesu ukae kwetu siku mbili, kwetu Samaria. Yesu alikataa ama alikubali? Jibu ni kwamba Yesu alikubali. Bi maana Yesu angekuwa hajatumwa kwa ajili ya watu wote dunia nzima, angekataa. Angesema jamani, nyinyi wa Samaria mnajua toka mataifa ya kigeni mlikuwa ni wahamiaji mmekuja hapa. Mimi ni kwa ajili ya Israeli siwezi kukaa kwenu. Lakini alikaa kule siku mbili. Maandiko yanaendelea kusema watu wengi zaidi, yani wa Samaria, wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Wasamaria wengi wakaamini, na baada ya siku mbili hizo akaondoka huko akaenda Galilaya. Tunamwona Yesu ametoka kule, alikaa ziara siku mbili Samaria, akaenda Galilaya, maana maeneo ya Wayahudi.
Kwa hiyo maandiko yanathibitisha kwamba Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima, na tunaposema ulimwengu mzima, kwa maana kwa yule aliye tayari kumwamini. Ila katika ulimwengu huu kuna wanaokataa kumwamini, wanaamua kufuata uchawi, kufuata ushirikina, kufuata vitu vingine, lakini wanaomkubali hao ndio wanakuwa ni wake. Kwa Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote. Lakini pia likawa ametoa andiko lingine ambalo kajaribu kulifasiri yeye kama alivyoona inafaa, Yohana 17 mstari wa 2. Andiko liko wazi, limejieleza, wala ni Kiswahili chepesi, wala hakihitaji maelezo. Nasema maneno haya aliyasema Yesu. Nianzie mstari wa kwanza. Akainua macho yake akaelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Hayo mamlaka anayosema Yesu amepewa juu ya wote wenye mwili, je, ni Israeli peke yake au mamlaka yake anaishia wapi? Tafuta andiko lingine nilifafanue hapa, Mathayo 28:18. Tafanua hapo mamlaka ikoje. Kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Hayo mamlaka ni Israeli peke yake juu ya wote wenye mwili, kama alivyosema Ustadhi Josh Kimweli kwamba wenye mwili ni Israeli peke yao. Je, ni kweli maneno haya? Tumuulize Yesu mwenyewe, fafanua ulikuwa na maana gani uliposema kwa wote wenye mwili? Je, ni Israeli peke yao au ni kwa ajili ya watu wote dunia nzima? Mathayo 28:18 hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ala, kumbe Yesu anaeleza vizuri aliposema nimepewa mamlaka juu ya wote mwenye mwili, kwa maana dunia nzima, si Israeli peke yao. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi ni pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa Yesu anaeleza vizuri kwamba ana mamlaka juu yote wenye mwili, kwa maana dunia nzima. Maadamu najua wewe una mwili, Yesu anakuhusu. Na tunajua wanadamu wote, kwa maana uzao wa Adam wote wana mwili. Kwa kama una mwili, Yesu anakuhusu, ana mamlaka juu yako. Iko wazi, maandiko yameeleza vizuri tu. Na Yesu anazidi kudhibitisha hili katika maandiko matakatifu ya kwamba yeye amekuja kwa ajili ya wanadamu wote, kwa maana ya uzao wa Adamu wote. Yesu anawahusu. Pia katika maandiko matakatifu, katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu. Nitasoma haya maandiko ili kuona kwamba Yesu anasema nini. Tukisoma katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu sura ya 24 mstari wa 44 hadi 48. Nitasoma ili kuleta maana. Kisha huyu ni Yesu, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa, mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Kwa hiyo kumbe injili ya kuhubiri ulimwengu mzima ambayo ilikuwa ni beski, makao makuu ilikuwa Yerusalemu, nchi ya Israeli, kwamba inaanzia hapo iende mataifa yote. Tanzania ni taifa, sio kijiji wala mtaa. Kenya ni taifa, Rwanda ni taifa. Kwa Yesu anaagiza injili ikahubiriwa kwa mataifa yote, inaanzia nchi ya Israeli kama makao makuu. Hata kama una mto na mto huwa na chanzo, yani kila kitu kina chanzo chake cha kuanzia. Unaposikia mto una chanzo chake, unapoanzia unatiririka kwenda mahali pengine. Kwa hiyo injili ianzia pale Israeli ikaenea ulimwengu mzima. Kwa haya ni maandiko ambayo yamethibitisha wazi kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sasa kuna maandiko pia ambayo jaribu kuyapitia na kuyapa maana ambayo aliona kwamba ndivyo ilivyo.
Kuna andiko ambalo ametumia la Mathayo 15:24, Yesu alipomwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Akasema andiko hili linaonyesha wazi kwamba Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, ndivyo alivyosema. Lakini Yesu alipoongea maneno haya alikuwa na maana gani? Nini sababu nzuri ya Yesu kuongea maneno haya? Je, kwa kutamka hivi kulimaanisha Yesu hakuja kwa ajili ya ulimwengu mzima? Huwa tunatoa mifano. Ukisoma Qur'an sura 12 mstari wa 2 inasema tumeiteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Sasa na mimi naweza nikaweka tafsiri ya kwangu na mtazamo wa kwangu. Nikasema na Waislamu wanaamini kwamba Mtume Muhammad amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, ndivyo wanavyoamini. Sasa na mimi ningeweka mtazamo wangu pale, ningesema unaona Qur'ani imesema tumeteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Maana yake ni nini? Ningesema maana yake ni Waarabu wenye lugha yao, wewe Mswahili haikuhusu. Ufahamu Kiarabu wewe si Mwarabu, wala mzungu haimuhusu, wala fahamu Kiarabu ni mzungu. Ningesema hivyo. Sasa na Yesu aliposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, alikuwa na maana gani? Yesu alichokuwa, ukisoma context nzima au muktadha mzima wa ili andiko, Yesu alichokuwa anakiangalia huyu mama kwanza alikuwa ni Mkananayo, na Yesu alikuwa anapima imani ya yule mama anavyomtaka Yesu amponye mwanae. Je, anatambua Yesu ni nani? Au kwa kuwa amesikia anaponya, amemwona kama mganga mpya kaingia mjini, anamjua naye muomba msaada kwanza, na yeye anaitambua nafasi yake ni ipi, ama anaomba tu? Na ndio maana alipoita Yesu alikaa kimya na alisikia. Kwa nini alikaa kimya? Alisikia mpaka wanafunzi walipoongea ndipo akafungua kinywa kunena kwamba sikutumwa ila kwa walipotea nyumba ya Israeli. Yule mama alipoendelea kwanza kuomba, tunapomaliza chini mpaka mstari wa 28, maandiko yanasema wazi yule binti wa yule mama Yesu alimponya na yule mama mwanaye akawa mzima. Kwa Yesu alichokuwa anasema pale, sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea nyumba ya Israeli, alikuwa anaipima imani ya yule mama, ndicho alichokuwa anakipima. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu miongoni mwa mitume 12 wa Yesu alikuwemo ndugu wa yule mama. Yaani ndugu yake na yule mama alikuwemo, au kaka yake alikuwemo, ambaye alikuwa ni kabila moja yule mama. Sasa Yesu asingekuja kwa ulimwengu mzima, asingechagua na Mkananayo ndugu yake na yule mama. Ushahidi Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6. Taonyesha ushahidi huo. Nianze mstari wa pili au nianze wa kwanza? Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza ni Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Tadayo. Mstari wa 4, Simoni Mkananayo. Simoni Mkananayo. Na Mathayo 15:24 aliyeomba ni mama Mkananayo. Sasa Yesu angekuwa husiki na watu wote dunia nzima kwenye timu ya mitume 10 ya wanafunzi wake wale mitume 12, asingemchagua mtu ambaye si Mwisraeli, Mkananayo, ndugu na yule mama. Kwa hiyo inadhihirisha Yesu alikuja kwa ajili ya dunia nzima na ulimwengu mzima. Na pia alitoa andiko la Mathayo 2:6 kwamba anasema utabiri ulitabiriwa kwamba Yesu atakuja kwa ajili ya Waisraeli walikuwa wanamsubiri Masihi. Akatoa Mathayo 2:6 kwamba Bethlehem kutoka kwako atoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel. Akasema kwa andiko hili linaonyesha kwamba Yesu ni kwa ajili ya Israeli, walimsubiri na amekuja. Sasa tuangalie maandiko matakatifu, kitabu cha Mika, maana Mathayo ni kweli ulikuwa ni utabiri, lakini je, ulikuwa na Israeli peke yake? Mathayo alinukuu mpaka mstari wa pili tu kwa sababu maalum. Tumuulize Nabii Mika ambaye Mathayo alimnukuu. Je, huyu Yesu aliyemtabiri atakuja, ilikuwa ni kwa Israeli peke yake au kwa ulimwengu mzima?